Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Kauthar TV popote ulipo, hapa tukiwa katika kituo chetu cha tiba ya Qur'an na Sunna Kauthar Ruqya Center. Nafikiri mbele yenu namuona mama huyu ambaye ni mama yetu, mama ambaye hapo nyuma hakuwa Muislamu, lakini Allah akamjalia nuru akaweza kuingia katika Uislamu, na hali yake ni kama hivi mnavyomuona, ni mgonjwa na ni mgonjwa sana. Hospitalini amepelekwa mara nyingi sana na matibabu mbalimbali yalipita huko nyuma, lakini mpaka sasa vipimo vyote, scanning zote, picha zote hazionyeshi ugonjwa wa aina yoyote. Hakuna ugonjwa wa aina yoyote, na mama huyu anaumia kwa maumivu ya maradhi. Sisi tunachokitazama kama walimu wa visomo na tiba za kisunna ni matatizo ya kiuchawi. Kilichopo tumekuja kwenu, tunahitajia support kwa upande wa madawa, fedha kiasi, ili kuweza ku afford zile dawa ambazo kwamba zinahitajika, sababu ni dawa ambazo kwamba ziko ghali. Jambo la pili, watu wake ambao si Waislamu wanamvuta kwamba aokoke ndio waweze kumsaidia. Sio kwamba pia watu hawana uwezo, wapo wenye uwezo, wenye nafasi zao, lakini ni family ambayo si ya Waislamu, so wanamtaka artad atoke kwenye dini yake na imani yake ndio waweze kumsaidia. Kwa hiyo wewe Muislamu ambaye utaona ujumbe huu, kama utasaidia kwa shilingi 500 yako au 1000 yako moja kuweza kupata kima cha shilingi 10,000 ili tutayarisha yale madawa ambayo mama huyo atakwenda kuyatumia asaidike. Sisi tumejitolea kama Kauthar Ruqya Center kumfanyia ruqya, kumsomea Qur'ani fi sabilillah, fi sabilillah, tumfanyie dua mpaka pale Allah atakampatia shifa. Lakini kuna upande wa madawa unahitaji gharama, na sisi kiuwezo wetu tuko chini. Tumekuja kwenu ndugu zangu Waislamu, na pia mama mwenyewe yuko hapa, atajitahidi kadri ya maumivu anayopata kueleza kidogo kwa ufupi historia ya maradhi yake mpaka hapa alipofikia insha Allahu taala. Naam mama, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sasa hivi kuna clip kidogo tuna record, kwa hiyo tunaomba uzungumze walau hata kama ni dakika moja, ile magonjwa yako ni ile tatizo ambalo kwamba linakusumbua kwa jumla. Hebu tupatie maelezo kidogo, ili watazamaji pia nao waone, ili huenda wakapata huruma na wakasaidia inshallah katika hali kama hiyo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi matatizo yangu ni maradhi yalianza muda mrefu sana.
Naam, ndio, Ndio.
Yalikuwa maradhi ya vidonda na hata bado hivi vidonda vinaendelea,
Ndio,
lakini ikaanza maradhi ya titi kutoka mwaka juzi mwezi wa 10.
ndio. Naam, naam.
Titi linauma na linatoka damu mpaka saa hii, mpaka lingine nao limeanza, lakini ni gumu kama jiwe, na likipigwa picha halionekani chochote.
Ndio, ndio. Ndio. Naam, naam.
Hata juzi litoka Makadara na wala halikuona kitu.
Ndio.
Sasa kifua, halafu sasa tumbo nalo saa hii ule uvimbe umeshuka mpaka kwenye tumbo lote.
Naam, ndio.
Tumbo kwa nje yake ni uvimbe, ndani yake ndio linauma na limejaa mpaka kupumua ndio ni shida.
Naam, naam. Naam, naam. Ndio.
Sasa kupata choo shida, kula ndio siwezi kula chochote kabisa, na nikila kidogo hivi tayari kinatoka.
Ndio. Naam, naam.
Kuna hewa ambayo huwa inatoka ndani ya tumbo ikipanda juu kwenye kifua hivi ndio naanza kukohoa bila kusimama.
Ndio. Naam, naam.
Kichwa kuuma, hichi kichwa kinauma tena upande mmoja wa kushoto, mpaka imesababisha jicho langu la mkono kushoto
Ndio. Naam. Jicho.
Yani imesababisha sasa hivi jicho langu la mkono kushoto halioni, yani macho yote sasa hivi mimi sioni.
Ndio.
Nimekuwa kama nikiangalia hivi naona watu wawili wawili.
Naam, naam.
Binadamu mimi sili, siwezi kukaa, nikikaa nasikia tumbo lote Na kifua nadunga miba, kisunzi, roho kwenda mbio, hii akili sahihi na vile kichwa kinauma, nasikia hakifanyi kazi.
Naam. Okay. Aha. Naam. Sasa kwa taarifa hiyo fupi, labda katika upande wa familia yako nyinyi ni Waislamu nyote ama mko pande vipi?
Ndi mimi wengine Waislamu, wengine ni Wakristo, na mimi nilikuwa Muislamu, kazaliwa na baba na mama Muislamu, alafu nikaona matatizo nilipokuwa shuleni.
Naam. Ndio. Ndio.
Nilipofika standard 6 ndio ushangazi langu kaniambia anipeleke kanisani. Nimekuwa kanisani kule mpaka kufikia form 2 ndio nikaamua kwamba nitoke ile. Sasa nilivyoolewa nikageuka Muislamu mpaka saa hii, lakini sana wakati huu ndio inasemekana nirudi tena Ukristo.
Ndio. Ndio. Naam.
Mimi nikasema vile nilikuwa Muislamu nikarudi Ukristo kwa sababu ya matatizo.
Naam.
Saa hii niko Muislamu, siwezi kugeuka tena, kwa sababu hata nikishikwa na mauti kama leo nitajulikana niko wapi.
Ndio. Naam, naam. Ndio. Kweli.
Saa hii nimeamua haya maradhi, nimezunguka sehemu nyingi sana, lakini nimeamua tu kama ni kupona nipone nikiwa Muislamu, na kama nikufa nikufe nikiwa Muislamu.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Mungu mwenyewe ndiye ataangalia vile atanisaidia na mtihani huu nilionao.
Naam. Ndio. Amina. Amina. Naam, mtazamaji mpendwa wa channel yetu ya Kausar TV, nyote ambao kwamba mko ndani ya Kenya au Mombasa na viunga vyake, na wale ambao wako nje Gulf pale au pale uzunguni USA, ujumbe huu ni wa dada yetu, mama yetu, shangazi wetu ambaye silsila ya maisha yake kwa ufupi ni kama hivyo alivyoeleza. Amekuwa ni Muislamu kufikia darasa la sita, akachukuliwa na mtu wake kapelekwa kanisani mpaka form 2. Alipofika form 2 akajigulia taka kwenye Uislamu mpaka kufikia sasa hivi ameolewa. Sasa hivi amepatikana maradhi kama haya, baadhi ya watu wake wanamsukuma kwamba aokoke, wampeleke kwa Ezekieli. Sio ni maneno ipo, wanakupigia simu kwamba wakupeleke kwa Ezekieli, si ndio? Sasa sisi kusudio la kurekodi kitu hiki tunahitajia support yenu, mtu support kwa upande wa kuweza kupata madawa ili tumsaidie mama yetu huyu. Sisi tumejitolea kumfanyia Qur'ani ruqya fi sabilillah, lakini kiupande wa madawa tuna uzito, tunahitaji support yako ewe unatazama katika Uislamu. Shilingi yako 100, shilingi yako 200 itafikisha 10,000. Tutaweza kukusanya ile madawa yote ambayo yanahitajika na mama huyu aweze kusaidika. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake imepokea Imam Muslim, Mtume anasema man sarrahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yawm alqiyama falyunafis an mu'sirin, yule ambaye kwamba atafurahia atapenda kwamba Mwenyezi Mungu amsaidie na amuokoe kutokana na matatizo siku ya Kiyama, basi na ajaribu kumfanyia wepesi yule aliyefanyiwa mazito, amfanyie wepesi aliyekuwa na mambo magumu, au yadha anhu, au amuondolee ule udhia aliokuwa nao. Ikiwa unataka furaha siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu akuondolee karba za siku ya Kiyama, basi muondolee aliyekuwa na magumu katika ulimwengu wa dunia. Dada yetu na vitu vigumu, ana maradhi ya muda mrefu. Sasa shilingi 500 yako ama 1000 yako moja itoe ukapate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Man anfaqa zawjaini, Mtume anasema atakayetoa vitu viwili vilivyofanana, shilingi 100 yako moja au mbili, au ukatoa shilingi 500 yako mara moja au mara mbili, utakwenda kuitwa kwa Kiyama na malaika wale wasimamizi wa peponi, ya kwamba njoo kwenye yale aliyokuahidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba ni janna. Mwenye kutoa sadaka anatoa janna. Mtume anasema katika wasia zake tatu, at'imu jai'a, mlisheni mwenye njaa. Waislamu na kwa amri na Mtume kwamba mwenye njaa wewe kama unacho mlishe, waudu almaridha, na tembeleeni wagonjwa. Sasa mgonjwa huyu ametutembelea, hali yake ngumu, anahitajia sapoti ya Waislamu. Ima tumwache asaidiwe na asiyekuwa Muislamu, labda atoe kwenye Uislamu wake. Wallah, ikiwa Utasaidia kwa ajili ya Allah kwa paybill ambayo kama tutaiweka hapo, na kama unahitaji maelezo zaidi, kuna namba ya simu tutaiweka hapo, piga simu moja kwa moja au toa sadaka yako kupitia paybill ambayo tutaiweka hapo, ili shangazi yetu huyu asaidike. Anapata tabu, kuketi hawezi, kula hawezi, maziwa yanatoka damu, yamefura, ni magumu, ni hali ngumu, na vipimo hospitalini havioni kitu. Kashapelekwa Makadara mara kadhaa, kapigwa na picha, lakini zinakwenda misi, kuashiria kwamba ni maradhi yanayofungamana na uchawi. Sisi tumejitolea kumfanyia Qur'an, tumsomee ruqya mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoleta shifa, kama alivyosema mwenyewe, ikiwa atapona apona akiwa ni Muislamu, na kama atakufa afa akiwa ni nani? Ni Muislamu. Kwa hiyo yeye kashatoa wazo lake la mwisho. Ni wewe Muislamu unayetafuta radhi za Allah, atakayemuondolea mazito ndugu yake Muislamu, atakayemsaidia ndugu yake kumuondolea udhia uliompata, naye Mwenyezi Mungu atamuondolea matatizo ya siku ya Kiyama. Allah atakuondolea madhiki ya siku ya Kiyama. Allah atakufanyia wepesi kwenye ardhi zako. Kwa hiyo insha Allahu Taala, mzungumzaji ni ndugu Abu Hasanat. Mama yetu yuko hapa, na kadri alivyojisukuma akaweza kutamka kwa sauti ambazo kwamba zipo, hali ni kama unavyoiona. Basi toa sadaka yako aweze kupata madawa, ili kwa neema ya Mwenyezi Mungu tawfiki yake aweze kusimama na arudi kwenye afya yake ya kawaida, naye apate kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Support ndugu yako Muislamu, ukiweza fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama pesa zako ziko tamu, wallahi ndugu yangu utakufa utaziacha. Utaondoka duniani utaziacha. Wa anfiqu mimma razaqnakum, Allah anasema toeni Allah alivyoruzukuni, min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla siku ya kifo ikufikie. Fayaqula rabbi laula akhartani, usije ukasema Allah nicheleweshe kidogo, fa asaddaqa wa kun min salihin, nitoe sadaka nami niwe katika wema. Sadaka hii hapa, toa 1000 yako moja, toa 1000 zako mbili, tuweze kupata kima cha 10,000 ili tukusanye ile madawa yote ambayo yanahitajika, na tutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari kisomo tushamwanzia, nawe toa support yako kama Muislamu ili tufikie pale Mwenyezi Mungu atatuwezesha, kwa sababu tunamsaidia Muislamu mwenzetu. Waislamu ni wale wenye kusaidiana. Mtume alayhi salatu wasalam anasema khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba anasaidia watu. Mbora wa watu ni yule anayesapoti ndugu zake, anayesapoti watu. Man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al. Mtume anasema atakayeweza kumsaidia ndugu yake Muislamu basi na afanye. Sisi tumejitolea tunamfanyia visomo, na wewe mtazamaji, tukapata ujumbe huu, mtumie na ndugu yako na rafiki yako na jirani yako, tusaidiane kupata kima cha 10,000 au 15,000 ili mama huyu aweze kupata madawa zote zinazohitajika ili tufanye kazi hii kwa wepesi. Familia yake kama tunavyojua, jamii zetu sisi hazisaidii mgonjwa, zinasaidia mtu aliyekufa. Jamii zetu hazithamini mgonjwa, hazisimami imara kwa mgonjwa, zinasubiria tu ashapita, haya basi ataleta gari atukuliwe, mazishi asimamie yeye, kila kitu atafanya. Lakini sisi hatuna thamani na mgonjwa, wakati Mtume anatuhimiza kwamba tuwatembelee wagonjwa na atakayemsaidia mtu aliyekuwa na magumu, Mwenyezi Mungu naye atamsaidia siku ya Kiyama, atamuondolea matatizo ya siku ya Kiyama. Na katika watu waliokuwa bora, Mtume anasema ni yule mwenye kusaidia watu. Saidia uwe bora katika watu. Paybill tutaiweka hapo. Paybill hiyo, tuma ulichokuwa nacho, ni shilingi 50, ni shilingi 100, wallahi kitamfikia na atapata madawa yote. Ni shilingi 500, ama unaweza kutoa yote, tunakukaribisha, njoo Kauthar Ruqya Center, utakutana wewe mwenyewe na mama huyu, na madawa zile zitanunuliwa, utaziona na zitatumika namna zinavyohitajika insha Allahu Taala, ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, ili Allah atufanyie wepesi. Tutakomea hapo insha Allahu Taala. Ujumbe huu ukikufikia, wallahi ukuguse moyo, umuone mama huyu anachokipitia, nawe utoe sadaka yako ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.